Waziri mwenye dhamana ya habari nchini Tanzania, Mheshimiwa Nape Nnauye, ametolea ufafanuzi sheria zinazohusiana na masuala ya vyombo vya habari, hasa pale inapotokea tatizo la uvunjifu wa sheria na kanuni za masuala ya habari. Taarifa zaidi zinasema kwamba waziri mwenye dhamana ya habari nchini Tanzania, Bwana Nape Nnauye, ameweka bayana namna ambavyo vyombo vya sheria vitakavyokuwa vikifanya, hasa baada ya vyombo fulani vya habari kupitia mtangazaji wake fulani kujikuta katika matatizo, hasa baada ya mtangazaji huyo kukiuka masharti ya uandishi au utangazaji wa habari hizo. Ikumbukwe kwamba hapo mwanzo makosa kama haya yalipokuwa yakifanyika watangazaji, chombo kizima cha habari kilikuwa kikibebeshwa msalaba na majukumu hayo na kujikuta kikikwama katika kufanya shughuli zake na pia kuwafanya wafanyakazi wengine katika sekta tofauti tofauti kwenye chombo hicho cha habari kukosa stahiki zao za kimsingi. Hivyo basi, ni wakati sasa wa waandishi na watangazaji kutambua kwamba wao ndio watakaowajibishwa pale watakapokiuka taratibu na sheria za uandishi na utangazaji wa habari na makala nyinginezo ama vipindi. Ni shauri kwa waandishi wa habari kwamba waendelee kufuata kanuni na sheria zilizowekwa ili kujiepusha kukutana na kadhia hiyo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu, endelea kufuatilia channel yetu ya NiaMedia. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakukumbusha kuendelea kufuatilia akaunti zetu nyingine ambazo ziko kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata taarifa zaidi. Ni mimi mwanahabari wako, naitwa Festo John Mchodo.